Naam, karibu na tunaanza taarifa zetu kwa taarifa tanzia ambapo watu watatu wameaga dunia baada ya pande mbili za kanisa kuzozana katika eneo bunge la Hamisi, kaunti ya Vihiga. Nyumba moja inayomilikiwa na kasisi ilichomwa moto baada ya mikutano ya kutafuta suluhu ya swala hilo kuonekana kutofua dafu. Watu wengi pia walijeruhiwa katika tukio hilo. Inadaiwa mmoja wa viongozi wa kanisa hilo alileta watu wasiojulikana katika mkutano huo. Mvutano katika kanisa unasemekana kuwa kwa muongo mmoja sasa.
Official. But hapa tunaweza tu kuhoji watu wawili wenye
Tulikuja hapa maombi jana tukamaliza saa 7 hivi, na ndiposa watu walikuwa na ushuhuda kwa barabara na walitaka waingia hapa wanyakue kanisa. Tuko na dispute ya katiba ya John Mweresa Kivuli, na kuna grupu ingine imeenda kufanya review katiba ilifanyia Mbale. Sasa walitaka ukuja waidhinishe katiba yao, na Mweresa naye aliwaambia wa postpone, yeye mwenyewe akuweko, wakae chini waone vile wanaweza kufanya, na wakakuja by force na saa 7 na
leo asubuhi. Saa 7 hivi mchana.
wakapata watu wamekaa hapo, wakafunja keti na pia wakafunja hii na mawe na kila kitu. So watu walikuwa tu kwa kukimbia.
Kwa kanisa ndio watu walipigana.